Na nirudie tena kuwaomba Watanzania wote kwa unyenyekevu kabisa, zoezi hili litaleta tofauti kama kila Mtanzania atashiriki kutoa mawazo yake, Tanzania yetu iende wapi kufikia mwaka 2050. Ni muhimu sana, na kwa nafasi ya pekee sehemu kubwa ya Watanzania sasa hivi ni vijana. Dira inayoandikwa sasa ni kwa ajili ya vijana wa Tanzania. Kwa hiyo vijana wajitokeze kuchangia mawazo yao, wasomi wa nchi hii, taasisi zote za kidini, za kiraia, wote wajitokeze. Hata Watanzania ambao wanaishi nje ya nchi, diaspora, nao wachangie katika kuhakikisha kwamba dira ambayo tutaiandaa inaakisi kweli matamanio ya Watanzania na tunachotaka ni nini. Tunataka nchi iliyoendelea, nchi iliyo bora. Lazima tuote huko mbele. Tujiwekee malengo makubwa yanayofikika, tusijiwekee vilengo vidogo vidogo hivi. Wenyewe wanasema sijui afadhali ukiruka huko unaenda kwenye mwezi huko, ukishindwa kabisa basi uangukie kwenye nyota. Tujiwekee malengo ambayo ni makubwa, na Watanzania nina hakika kabisa wanao uwezo, wanao udadisi, wanao ubunifu wa kuandaa dira nzuri.